Uhali gani mwanafamilia wa Usiku TV, ni kukaribisha sehemu ambayo tunakuletea historia mbalimbali za watu tofauti tofauti. Na siku hii ya leo tumekuletea historia ya mwanasiasa Dotto Biteko. Kwa majina kamili anajulikana kama Dotto Mashaka Biteko. Alizaliwa tarehe 30 Disemba mwaka 1978 katika kijiji cha Ushirambo, wilaya ya Bukombe, mkoa wa Geita nchini Tanzania. Yeye ndiye mzaliwa wa mwisho katika familia ya watoto sita. Biteko alisoma shule ya msingi Nyaruyeye, mkoa wa Geita mwaka 1988 hadi mwaka 1994 na baadaye alijiunga na shule ya sekondari Sengerema kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 1998 kwa masomo yake ya O-level na Butimba Technical School kwa elimu ya A-level. Alikwenda kwenye kozi ya ualimu daraja A Katoke na vyuo vya mafunzo kwa mtiririko huo kati ya miaka 1999 na 2004. Alijiunga na chuo cha ualimu cha Morogoro kwa kozi ya elimu ya diploma mwaka 2005 hadi mwaka 2007. Biteko alikwenda chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania kwa shahada ya kwanza ya elimu mwaka 2007 hadi 2010 na shahada ya uzamili ya utawala wa biashara mwaka 2011 hadi mwaka 2013. Alisomea udaktari wa falsafa PhD kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma mwaka 2016 hadi mwaka 2021. Biteko pia alikwenda kwenye kozi mbalimbali fupi katika sekta tofauti ambazo ni pamoja na cheti cha usimamizi wa elimu kutoka Chuo Kikuu cha Liaoning China mwaka 2013. Harakati zake za uongozi zilianzia wakati wa taaluma yake na alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Walimu Tanzania TTU mkoa wa Geita kutoka mwaka 2012 hadi mwaka 2015 na mwenyekiti wa TTU wilaya ya Geita kutoka mwaka 2010 hadi mwaka 2013. Aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya nishati ya madini mwaka 2015 hadi mwaka 2018. Afisa taaluma wa wilaya ya Nyang'hwale, halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale, Geita mkoa wa Tabora mwaka 2014. Wazifa huu aliushikilia hadi mwaka 2015 alipogombea ubunge wa Bukombe eneo bungeni. Hivi sasa ni mbunge wa jimbo la Bukombe kupitia Chama cha Mapinduzi CCM tangu mwaka 2015. Aliwahi kuwa naibu waziri wa madini mwaka 2018 hadi mwaka 2019. Mwaka 2019 alichaguliwa kuwa waziri wa madini chini ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati John Pombe Magufuli. Agosti mwaka 2023 aliteuliwa kuwa naibu waziri mkuu, mratibu wa shughuli za kiserikali na waziri wa nishati katika mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri na makatibu wakuu katika serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan yaliyotolewa tarehe 30 Agosti mwaka 2023. Dotto Biteko ni baba mwenye familia ya watoto watano huku akiwa na mke wake Benadeta Masayo. Na hiyo ndiyo historia ya Dotto Mashaka Biteko ambaye ni naibu waziri mkuu lakini pia ni waziri wa nishati. Msimuliaji wa makala hii ni mimi Farida Rashidi.